Usiku wa kuamkia leo Juni 4, star wa Bongo Fleva nchini Nandy amezindua EP yake. Uzinduzi huo umefanyika kwenye Nandy Festival House hapa jijini Dar es Salaam.
Unanikoleza, unanichombeza, unanilegeza ukianza ganda kwenye meza tsunami jeneza
Haya, timu Nandy sasa, timu Nandy jukwani, jukwani, timu Nandy. Timu Nandy jukwani.
Bonge la ngoma, bonge la ngoma, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hizo ngoma tatu ambazo pengine bado hatujasikia, kuna collab humo ndani kwa hizo nyimbo nyingine.
Wewe nenda utaona tu. Iko pre-order, nyimbo tatu zitakuwa open tarehe 17, lakini kama unahitaji kusikiza iko kwenye all digital platforms, pre-order then utapata.
Okay. Kuna shabiki pengine anauliza video ya ngoma hii ambayo tunaisikia hapa inatoka lini labda?
Very soon nikirudi kutoka Kigoma.
Okay.
Nandy, hongera sana. Wewe ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanapambana sana, labda pengine kwa wadada ambao pia wanatamani kuingia kwenye career hii, pengine labda siri ya mafanikio hasa nini?
Kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kuwa na juhudi, yani kuwa focus, hicho ndo kitu kikubwa, kuwa focus na kile kitu ambacho unakihitaji. Yes.
For how long labda umechukua muda wako kutengeneza EP yako kwa muda gani labda?
Kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Okay. Sawa, tunaelekea Kigoma. By the way, najua utakuwa umejipanga kwa ajili ya mashabiki wako wa Kigoma. So far tupe briefing kuhusiana na kuelekea Kigoma maybe.
Activation zitaanza mji wa Kigoma mpaka Jumamosi kufikia usiku, siku ya tukio lenyewe. Yeah.
Tofauti na show, labda kingine ambacho unaenda kufanya Kigoma ni nini?
Ndio hizo activation ambazo nimezisemea.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini Kigoma kwa mara ya kwanza tunaanzia huko?
Yes, Kigoma ni mji ambao watu wengi wanaona ni mbali kwanza, and then burudani ni chache. Kwa hiyo tukaona sio mbaya Nandy Festival kuiweka katika full package na kwenda kuwapa muziki mzuri ya.
Okay, Nandy Festival, comment ni nyingi sana. Nandy hajawapa nafasi sana watoto wa kike, amewapa nafasi watoto wa kiume. Labda kwa nini imekuwa hivi?
Hapana, watoto wa kike wako katika mikoa inayofuata. Unajua katika Nandy Festival kuna kuaga na mkoa special kwa ajili pia ya wasichana. So nikaamua kwa sababu iko too close. I think tukitoka mkoa wa pili wa tatu ndo unafuata wasichana tu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuwapa nafasi kwanza wanaume mpaka tutakapofikia hatua kwenda wasichana tu, ili iwe na uniqueness.
Baada ya Kigoma tunaelekea mkoa gani?
Mwanza.
Mwanza. Okay. Sawa bana, tukuache ukajiandae na kwa ajili ya safari na vitu kama hivyo.
Asante sana, asante.